To my channel. And also press this bell icon.
Uwezo wa kuzuia. Narudia mara nyingine. Simba kama mwalimu atanisikiliza, namba 10 acheze Chama. Si umeelewa? Pale unaua nafasi ya mwalimu. Si umeelewa? Chama acheze na nani? Hapa chini unamweka Maema namba 8. Umeona? Libasi anarudi kama anacheza namba 9. Si umeelewa? Alafu Uhuru anatokea upande huu huku. Si umeelewa mpaka hapo?
Elewa vizuri mchungaji.
Hapa chini unamweka Kagoma. Kante atokee upande wa huku kwa sababu ana nguvu. Mpaka dakika ya 8 Diarra anakota kwenye nyavu kwa kasi unayoiona Simba. Mpaka dakika ya 8. Kwa sababu mechi iliyopita dakika ya 8 katoa michomo minne. Sijakwambia dakika 10, dakika ya 8. Kwa sababu dakika ya kwanza tu kakosa kosa. Dakika ya 8 mpaka dakika ya 8 kakosa nafasi 4. Simba tumekosa nafasi 4. Hii inayokuambia mimi ndio mfumo ambao tunakuiua Yanga mapema kwa sababu Jobu hayupo.
Kwa hiyo ni nafuu kwa Simba kwa Yanga akimkosa Job.
Kwa sababu yongoleze yule Koplo akihangaika na yule anaitwa Sinki, mipira yake inapotea. Sasa Jobu ndio alikuwa mtu wa kumaliza. Sasa Sinki amekuja sio mtu wa kumaliza kama Jobu. Jobu ndio kwa kitasa ndani ya Yanga Afrika ujue. Ndio maana akawa captain. Yaani Jobu akuwepo pale, mtahangaika, yeye anakuja kuclear na maliza. Hasa kwa aina ya mchakato wa Simba zigzag ile. Wao Yanga wanaanza kamili dakika 90. Hawezi, kwa sababu siku ile yenyewe tu baada ya kuumia Jobu, mipira yote Diarra ndio alikuwa ana clear. Sio umeelewa? Diarra ndio ana clear. Sasa Maema ana ufungaji wake. Ndio maana nakwambia hiyo mwalimu anaanzia benchi.
Yaani Selemani Mwalimu aanzie nje.
Anzia nje. Huyu anaingia kipindi cha pili. Maana yake Maema anampima kule kama unavyoona magoli anayopimaga. Diarra hawezi kwenda. Kwa mechi inaenda kurudiwa Jumatano. Wewe unamtegemea nani ambaye anaweza kaimili kishindo hicho? Yanga anaweza kaimili kishindo hicho cha Jumatano? Kama siku ile alitembea mikono. Leo tunamuongeza na Maema. Sio umeelewa? Yaani Maema tunamweka pale ya kumfunga Diarra magoli ya mbali. Hujanielewa eneo hilo. Diarra mnamweka nani? Maema mnaweka special. Kwamba zile zinazodondoka zote maliza. Ya Diarra haendi. Lakini Diarra ukimfungia magoli hapa na hapa Diarra umfungi. Sasa unakuja na design nyingine na mfumo mwingine kwamba Diarra unamwagizia magoli. Diarra magoli ya juu kwa hawezi kwenda hata siku moja. Ila hapa kwa hapa Diarra umfungi. Na siku ile mwalimu alikosa magoli mengi kwa sababu ilikuwa ni hapa na hapa. Kuna ile moja uliona hapa na hapa Diarra anacheza. Lakini ukimwagizia hivi Diarra haendi. Ya.
Nini ambacho umekiona?
Ndio maana Yanga ameamua kufunga goli katikati ya uwanja kama unakumbuka KMC. Jamaa aliagiza katikati ya uwanja ikaenda. Diarra ukimwagizia achukui. Ila hapa na hapa anacheza.
Mchungaji, nini umekiona kwa Steve Barker kwa namna ambavyo aliuendea mchezo wa leo dhidi ya Mlandege?
Ndio nimegundua yule bwana Stellenbosch kwa nini ilikuwa inatisha. Stellenbosch ilikuwa na wachezaji wa kawaida sana, lakini muda aliokaa na ile timu, mifumo ambayo alikuwa anaingiza, Stellenbosch ikawa inatisha. Simba sasa hivi inakoelekea, Simba inavyozidi kwenda inazidi kuimprove. Simba inazidi kuona. Na hapa bado dirisha kubwa tujasajili. Hawa waliopo, lakini mwalimu anafanya kazi kubwa sana. Ndio maana nakwambia hivi, mechi ya Jumatano Yanga anafariki. Sio kufa, Yanga anafariki. Unajua anafariki vipi? Anafariki kwa sababu tunamfunga afu tunabeba na ubingwa. Kufa na kwamba tunaweza kumfunga afu ubingwa ubebi. Kufariki unabeba ubingwa, si umeona, na unamfunga yeye mwenyewe.
Mechi mbili mfululizo katika juma moja, pengine wanasema mnaweza mkagawana mechi.
Hapa hapa cha kugawana. Sisi tukimfunga yeye na Meja Samuel tunakumfunga. Uwanja wa 15,000 unaenda kutoa majibu kesho kutwa Jumatano, na uwanja wa 10,000 wa Meja Sabuni unaenda kutoa majibu siku ya Jumaa ya wiki ijayo.
Neo Maema alistahili kuwa nyota wa mchezo siku ya leo.
Ya, na ongezea mkataba. Na ndio nimegundua kwa nini mwalimu alikuwa anamng'ang'ania aendelee kubaki ndani ya Simba. Ila kabla hapo ishaonekana Maema kachoka. Lakini sasa hivi anakuwa kuna vitu anatuofa, anafunga magoli muhimu. Kama anafunga magoli muhimu, huyo ndo mchezaji inabidi uwe naye muda wote. Magoli muhimu ndo kama yale. Sasa tumemuomba kesho kutwa tuna watu tumewaomba. Tumewaomba kesho kutwa watu. Si umeelewa? Tumeomba Mpanzu atupe goli. No way. Mpanzu atupe goli kwa njia yoyote anayojua yeye.
Mpanzu afunge.
Yaani afunge kwa kichwa, kwa mguu, atupe goli siku ya Jumatano. Alafu Maema tunampa kazi naye. Atufungie goli la mbali kwa Diarra. Unanielewa mpaka hapo? Hizo ni mikakati kwamba hakikisha Diarra unamfunga goli. Nani? Maema. Wachezaji hawa Libasse dakika za salama, Libasse tunakuomba. Libasse tunakuomba utufungie goli la tatu. Kila mtu anampa jukumu lake. Simba anashinda kesho kutwa.
Mchungaji, ikitokea mmepoteza mchezo siku ya Jumatano, nini ambacho unakiona ndani ya Simba kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 3?
Unajua mimi naogopa nikisema hivi nakuwa kweli. Ndio maana naogopa. Yaani ninavyotamka kama unavyosema wewe inakuwa. Ndio siwezi kutamka nakwambia Simba anashinda. Nikisema nageuka yeye ndio ninavyojibu.
Mchungaji, kuna ugumu gani kucheza dabi kwa siku 5, dabi mbili, kuna ugumu gani?
Wala hakuna ugumu wote. Wachezaji ni wale wale. Ni viwanja tu. Kama unacheza Jumatano afu unakuja kucheza lini tena? Jumapili, Jumatatu. Mbona kuna gepo kubwa sana. Wanacheza tu. Ugumu labda kwa hizi timu kwa sababu ya maandalizi. Kwa sababu na maandalizi, dabi zina maandalizi yake. Lakini sio kama kuna ugumu wote. Unashinda Jumatano Simba na Jumapili unashinda, maisha yanaisha. Yanga tunampiga 2 in 1. Umeona? Tunamfunga Jumatano na Jumapili tunamfunga. Ile gap la kufungwa mara tano mara sita linashuka na kubaki mara hizi mara nne. Kwa wiki moja tunamfunga Yanga mara hizi mara mbili. Yeah.
Mchungaji, namna ambavyo Selemani Mwalimu alienda kuangalia mechi ya Yanga na dabi inafuata, pengine kuna kitu pengine amegundua kuelekea kwenye mechi.
Hey, huoni toka alivyotoka kuangalia ile mechi ya Yanga pale KMC, kila mechi anafunga. Maana yake kuna kitu pale alikiona na pale alienda kuagizwa maalum, kuna maagizo alikuwepo, nenda KMC. Kienda kwenda KMC tu, mwalimu kila mechi anafunga. Umeona? Kufunga kwake ni kwamba kuna kazi kubwa ambayo aliiona pale KMC. Mechi zote sasa hivi anafunga. Kwa hiyo sasa hapa tumewapa maelekezo watu hao watatu. Alafu mwalimu naye tunampa kazi dakika za jioni atumalizie goli la 4.
Simba kipindi cha kwanza ni kama mlikuwa mhitaki fainali.
Ile ni aina ya mbinu ya mpira wale Simba anaingia nao. Watu wakasema Simba anajifunza, anajivunja, anajivunja. Ile ni plani namba moja unaingia nayo. Alafu unakuja unamaliza. Mfano kama Yanga kesho kutwa unaanza kuwapangia plani ile ile, watasema hawa hawa na watoa hawa. Alafu baadaye unakuja kuingiza watu kama wale.
Mechi ya kwanza pale mlizulumiwa, pengine na mnaenda kurudiana pale pale, kuna tafsiri gani unaiona?
Tafsiri ni kwamba ukizuiliwa, anasema ujinga ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi ujinga haupo.
Nini unamaanisha?
Na maanisha kwamba hivi tumejua kilichotokea kipindi ile. Hakitajirudia tena mechi ya Jumatano. Mechi ya Jumatano ni mechi ya ushindi. Mechi ya Jumatano Simba wenyewe ashindwa kumfunga Yanga. Wewe Yanga haina Yanga ya safari haina Jobu pale nyuma. Ushindwe kushinda sio unangana ajabu. Yule Sinki yule mnampigia 1 2 ile ta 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 mnamaliza kazi. Yaani yule Sinki mnapiga moja na mnapiga kama leo ulivyofanya leo. Unapiga kama unaenda una dash. Libasse kama anaenda anarudi huku. Libasse akika kati, Maema unamtengea, Maema unamwambia amaliza. Diarra unampelekea kule kwenye nguzo kule. Anavunjika mkono. Haendi. Diarra hapo na hapo. Huyu na Sinki ninachokwambia Sinki yule nakwambia. Ukimpigia zigzag hachezi. Jobu zigzag anaenda. Jobu ukimpigia zigzag hivi, ngote anaenda.
Shukrani mchungaji.
Kwa hiyo mimi ninachokwambia mechi ya beki ya Yanga Afrika siku ya Jumatano wana kazi ya ziada kuweza kuzuia kasi ya Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Yeah.